Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye yeye ndiye ambaye anayetuwafikia uhai na mengineyo. Ndugu zangu, na hasa katika mkoa wetu wa Shinyanga, wilaya ya Kahama, wilaya ya Shinyanga mjini na wilaya ya Kishapu, nimejitokeza tena leo kwanza kutoa shukurani kwa kule kuitikia na kufuata kwa vitendo na kutekeleza kwa vitendo ule utunyishaji wa mfuko wa Mheshimiwa Mufti kwa ajili ya kujisaidia wenyewe, kwa sababu watoto ni watoto mali zetu, hao ambao ni wajane, ima ni wajane wetu au ima ni wajane wa Waislamu wenzetu. Hao maskini ima ni maskini zetu au maskini wa Waislamu wenzetu. Hao ambao wenye kuwa na haja mbalimbali kama wanafunzi ambao walioko katika vyuo mbalimbali ni watoto wetu au ni watoto wa wenzetu Waislamu. Kwa hiyo ninakushukuruni sana sana sana, na mimi naona fahari kubwa kwa sisi Wanashinyanga kutekeleza sasa awamu ya nne, awamu ya nne ambao nataraji mimi kuitolea taarifa yake kesho kutwa kwa Mheshimiwa Mufti. Kwa hiyo tunakwenda vizuri na wala hakuna mushkila wa aina yoyote. Kwa hiyo kesho kutwa nitatoa taarifa yake kama kawaida yetu, tuwakilishe katika ofisi ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Na tunaendelea kumwombea sana Mheshimiwa Mufti kwa fikira yake nzuri, kwa mawazo yake mazuri na mengineyo yote ambayo huwa anayaanzisha, huwa anayaelekeza. Kwa kweli Mungu ampe kila la kheri. Mufti wetu huyu kwa kweli ana hazina ya mambo. Sisi tumuenzi kwa kumuunga mkono, na hasa hasa Waislamu wa Shinyanga. Mimi ninaomba sana, ninaomba sana tumuenzi sana Mheshimiwa Mufti kwa maelekezo ambayo anayokuwa akituelekeza, si Shinyanga tu bali Tanzania nzima, si Tanzania nzima tu bali na nje ya Tanzania. Tunufaike naye sisi kwanza kabla ya watu wengine wa nchi zinginezo hawajanufaika naye. Alhamdulillah, Mungu katupa tunu, Mungu katupa tunu. Tunu hii sisi tuitumie vizuri kwa ajili ya Uislamu, kwa ajili ya Uislamu. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hamaltu ankum fahmiluhu anni fasaasalukum anhu yawma alqiyama, mimi nimebeba kwa ajili yenu Uislamu wote na vilivyomo ndani ya Uislamu na mambo mazuri yote mtukufu wa daraja Mtume Muhammad amebeba kwa ajili yetu sisi. Na sisi vile vile Mtume anasema bebeni kwa ajili yangu mimi, na siku ya Kiyama mimi nitakuja kukuulizeni. Sasa ndugu zanguni, ni dhahiri ni shahiri Kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama hata ule wajihi wa sisi wa kukaa katika zama zake hatuna, wala wa maswahaba hatuna, wala kukutana nao na kuzungumza nao hakuna, wala sisi kuhudhuria katika majalisi zao mbalimbali hatuna. Sisi ambao tunaweza tukazungumza nao, tunaweza tukakaa nao, tukachukua nyasia zao, tukachukua maelekezo yao ambao wamebeba badala ya Mtume Muhammad, badala ya maswahaba, ni viongozi wa dini. Na sisi kiongozi wetu mkuu hapa, kiongozi wetu wa roho, kiongozi wetu wa mwili ni Mufti Abubakar ibn Zuberi Mbwa Ali Mbwana. Sisi ndio tukitekeleza anayotuambia, tukifuata anayotuambia, basi tutakuwa tumetekeleza wito wa Mungu, tumetekeleza wito wa Mtume, tumetekeleza wito wa masahaba. Abubakar utampata wapi? Umar utampata wapi? Nani atakayekuelekeza kwamba Abubakar kasema hivi, Umar kasema hivi, Saidina Ali kasema hivi? Watakaotuelekeza ni hawa viongozi wetu, na kiongozi mkuu ambaye amechukua dhima, na siku ya Kiyama ataulizwa kuhusu Waislamu wa Shinyanga, Waislamu wa Shinyanga, Waislamu wa Kahama, Waislamu wa Mwanza, Waislamu wa Geita, bali Waislamu wote walioko Tanzania nzima. Masulia wa kwanza atakayeulizwa ni Mufti Abubakar ibn Zuberi Mbwana katika zama zake hizi anazoongoza. Kwa hiyo ni sisi kumwenzi mufti. Kumwenzi mufti ni kusikiliza na kutii yale ambayo anayetuambia, sio kumuona mufti tunakumbusu mkono na kumbusu paja lake la uso na kumbusu katika utosi wake na kubusu mikono yake basi. Hapana, hilo hata yule ambaye siyo Muislamu anaweza akalifanya hilo. Kama ni kumbusu tu, anabusiwa na watu wengi, tena mashuhuri, tena maarufu, tena wengineo mpaka viongozi wa nchi. Lakini hilo siyo lengo katika Uislamu. Lengo katika Uislamu ni mtu kutekeleza na kufuata unayoambiwa na viongozi wako. Kwa hiyo sisi kumwenzi mufti ni kusikiliza yale ambayo anayotuelekeza na tukao wa kwanza kufuata. Kwa hiyo sisi watu wa Shinyanga na wapongezeni sana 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 kwa awamu yetu hii ya nne kutekeleza kwa vitendo. Huko ndo kumwenzi mufti. Kwa hiyo inshallah Mungu akitujalia, kesho kutwa nitatoa taarifa katika ofisi ya Mheshimiwa Mufti, tuwe awamu yetu ya nne tumekamilisha. Sisi tufanye vitu kwa ajili ya lillahi taala, basi tusifanye vitu kinyume cha hapo. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe, wabillahi tawfiq.